Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Nafasi ya pekee sana ni washukuru Watanzania wote wa madhehebu yote ambao katika kipindi cha muda mrefu kidogo tulikaa na kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu atuokoe na janga ambalo linalikabili taifa letu lakini na dunia nzima. Ninawashukuru Watanzania kwa sababu naamini mlikubaliana nami kumtanguliza Mungu katika janga hili, na kwa kweli Mungu amejibu. Palipo na Mungu hakuna kinachoshindikana. Na ndiyo maana nasema kwa niaba ya serikali ni washukuru Watanzania wote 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 kabisa, wa madhehebu yote, ambao wengi walifunga, wengi walitubu, wengi walisali na kuswali kwa ajili ya kumtanguliza Mungu mbele. Na mimi naamini na na uhakika Watanzania wengi wanaamini kwamba ugonjwa wa CORONA katika nchi yetu umeondolewa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru sana Mungu wetu. Tunamshukuru sana Mungu wetu. Kwa hiyo Baba Paroko, naomba uzifikishe shukrani zangu kwa Baba Askofu Kinyaiya na maaskofu wote, mashehe, mapadri wote, wachungaji kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ninaamini kabisa kila mahali tutakapokuwa tunamtanguliza Mungu wetu tutafanikiwa. Leo humu wote tumekaa, simuoni aliyevaa barakoa. Hata wewe Baba Paroko kuchavaa chochote kufunika pua na mdomo wako, hata injili isingetoka vizuri. Umemtanguliza Mungu. Hata wakati unatukominisha hukuvaa chochote mkononi, kwa sababu unamwamini Kristo aliye hai hawezi akawa affected na CORONA, kwa sababu Mungu ni muweza wa yote. Kwa hiyo nakushukuru sana Baba Paroko, ninawashukuru sana Wakristo wenzangu, ninawashukuru sana Watanzania.
Lakini Mungu wetu ni mkubwa siku zote. Ninashukuru sana kwa sala mnazotuombea. Ninashukuru sana kwa maombi wa Tanzania wanayoyatoa kwa ajili ya kuiombea taifa hili. Mimi najisikia raha kuwa ndani ya uongozi wa watu wanaompenda Mungu. Endeleeni kutuombea na Mungu atatusaidia katika maisha yetu. Tanzania Mungu anaipenda. Tuendelee kumtegemea Mungu na Mungu siku zote atatufanya sisi tushinde. Shetani atashindwa siku zote kwa sababu Watanzania wanampenda Mungu. Na ndiyo maana hata corona imekoromea huko huko mbali. Tuendelee kuchukua hatua tunazozifanya, ikiwa ni pamoja na kujifukizia na shughuli zingine zote. Miti ilibarikiwa na Mungu. Na miti, kutumia miti katika hatua mbalimbali pia ni ushuhuda wa pekee wa maarifa tuliyopewa na Mungu. Watanzania madawa wanayo, lakini tunadharau madawa yetu. Madawa ya Watanzania ni madawa halisi kwa sababu yana mkono wa Mungu. Baba Paroko, asante sana, nimechukua muda wako lakini nisamehe sana. Mungu awabariki sana. Asanteni. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakwaya, hongereni kwa nyimbo nzuri. Mungu awabariki sana.
Najua matatizo tunayo mengi, na hususani wakati huu ugonjwa wa CORONA. Yote tumemkabidhi Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru kiongozi wetu mkuu, ametuongoza kwa namna ya pekee, na hakika ni kwa maongozi ya Utatu Mtakatifu kama Mkristo mwaminifu. Daima alikuwa akiomba, ametushirikisha tuombe mambo haya yapite. Na Mungu tunasema Mungu asante kwa yote yaliyotokea. Tuendelee kuliombea taifa letu, tuendelee kuombea nchi yetu, tujiombee sisi wenyewe kama wanafamilia na wanajumuiya na kanisa kwa ujumla. Pale tunapopotoka tuwe tayari kusema Mungu tumekosea, na Mungu yuko tayari kutupokea. Kabla ya kuanza ibada ya misa hii, tumpigie magoti Mwenyezi Mungu tuseme atusamehe dhambi zetu.